Sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Jumapili ya leo, na wakati huu ni wakati mzuri zaidi kuweza kwenda kulipokea neno la Mungu, na kama ilivyo kawaida, ilivyo ada, siku zote tumekuwa tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta na kuweza kutupa nafasi ya kuweza kutuhudumia. Nazungumzia mtumishi wa Mungu Pastor Richard, na leo pia tuko naye atazungumza hapa, lakini kwa wakati huu kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani Mungu aweze kulishughulikia na hasa kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya vifungo mbalimbali, basi andika ujumbe wako kupitia 0766118585. Pastor Richard dakika chache zijazo hapa ataweza kumsikia Jumapili ya leo, na kikubwa zaidi akigusia kuhusiana na vifungo. Inawezekana tukawa tumefungwa vifungo mbalimbali, kufahamu au kutokufahamu, inawezekana kando sababu kubwa zaidi ambayo imesababisha sisi kushindwa kuweza kuondoka kwenye hivyo vifungo ambavyo tumefungwa. Kwa kila ukijaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuondoka, basi inakuwa ni ngumu zaidi kwako. Tutaambatana naye hapa mtumishi wa Mungu Pastor Richard dakika chache zijazo hapa, na itakuwa ni baraka sana. Kwa hiyo kama unaisikiliza ni SUA FM, na nimesema tuko na Pastor Richard asubuhi ya leo, Jumapili ya leo. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amina, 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 amina. Ninawakaribisha wote katika kipindi cha neno la Mungu. Kama ndo mara yako ya kwanza kufungulia redio hii SUA FM 101.1, ni kipindi cha neno la Mungu ambacho kinaletwa kila Jumapili na mtumishi wa Mungu Pastor Richard. Nikaombe kwa ajili ya neno la Mungu popote pale ulipo. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe ulioandaa siku ya leo. Nenda ukaseme na kanisa lako, nenda ukaseme na mioyo ya watoto wako popote pale walipo, ukawahudumie katika viwango vya hali ya juu. Wapo wengine ambao walitamani leo kwenda kanisani, lakini wameshindwa kufika kanisani, lakini popote pale walipo unaenda kuwafikia na unaenda kuwahudumia katika roho. Naomba nikiamini hayo kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, amen. Karibu popote pale ulipo, karibu popote pale ulipo. Kwa majina naitwa Pastor Richard, nipo Morogoro VETA Dakawa. Kwa wale ambao mnaofika hapa kanisani, unapanda magari ya kuja Dumila, unawaambia nishushe VETA Dakawa. Ukishuka VETA Dakawa unachukua pikipiki ambayo ni 3,000, unawaambia nipeleke Moto wa Yesu au kwa Pastor Richard. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 107, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Mstari wa 15, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yote kwa wanadamu. Mstari wa 16, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapigo ya chuma. 17, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa wao wenyewe. 18, neno linasema kwamba nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. 19, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. 20, hulituma neno lake na huwaponya na huwatoa katika maangamizo yao. Karibu popote ulipo. Leo tunajifunza somo linaloitwa vifungo na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Somo linaloitwa vifungo na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Vitabu vinavyotuongoza ni Zaburi ya 107 mstari wa 14 mpaka wa 20 na kitabu kingine Matendo ya Mitume sura ya 16. Popote ulipo, Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 25. Nitasoma kwa ajili ya wale wasiokuwa na Biblia. Neno linasema kwamba hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwimbia nyimbo za kumsifu Mungu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza tu. Ghafula pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Somo linaitwa vifungo na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Somo hili nitakapokuwa nafundisha popote pale ulipo, Utakuwa unakumbuka pale ambapo ulijifunga. Kile kitendo cha kukumbuka tu pale ambapo ulijifunga, tayari tatizo lako linaachia. Na hata kama ulijifunga miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita, utakumbuka kwamba kumbe nateseka kwa sababu ya hapa. Somo hili ni refu, nitalifundisha tu kwa ufupi, lakini kwa wale ambao wanafika hapa kanisani huwa ni lazima hili somo walipate kwa kuwa linalenga kukufungua maisha yako. Na kuna vitu vingine ambapo nitakuwa nafundisha, utasikia unashuhudiwa, unieleze au mwambie mtumishi. Basi utachukua namba unipigie, au utaenda kumuona baba yako wa kiroho hapo unapokuwa unasali kwamba mimi nilijifunga hapa na hapa. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha neno la Mungu kwa mtumishi wa Mungu Pastor Richard, alifundisha habari ya vifungo na kufunguliwa, lakini nimegundua nilikuwa nimejifunga hapa na hapa. Kwa hiyo utaweza kufunguliwa kwa sababu hicho kifungo kitakuwa kinahitaji umwambie tu mtumishi, na kitendo cha kumweleza tu mtumishi basi kimefunguka. Popote pale ulipo, nisikize kwa umakini sana. Somo hili linalenga kwenda kufungua. Vifungo ni nini? Popote ukiulizwa au ukaambiwa wewe umefungwa au wewe unateswa na vifungo, maana yake huyu mtu akikwambia umefungwa, ana maana kwamba haupo huru au wewe hautakuwa huru. Ina maana vifungo, tunapozungumzia vifungo, ni hali ya mtu kutokuwa huru. Ni mtu anayetembea katika ulimwengu wa damu na nyama akijiona yuko salama, lakini katika ulimwengu wa roho ana kamba ambazo zimemfunga. Mwingine anaonekana ana macho anaona vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho ni kipofu. Mwingine anaonekana na mikono yake vizuri kabisa na vidole, lakini katika ulimwengu wa roho ni ukoma, ana ukoma. Mwingine katika ulimwengu wa roho anaonekana miguu yake iko vizuri, kumbe katika ulimwengu wa roho wamemfunga kamba. Kwa hiyo hata hatua zake za kujaribu kupiga maendeleo anakuwa anahangaika, yuko pale pale, kwa kuwa tayari amefungwa. Kila akitaka kupiga hatua anavutwa nyuma, kurudi nyuma. Ile kamba yeye anakuwa haioni katika macho ya damu na nyama,